Sasa ndio tumewaambia pigia kelele, wasipige, sisi kazi ya
So guys, upande wa Nyeri County, place inaitwa Othaya, huyu Kaluma Boy kumbuka Gen Z waliingia pale ili kutoa contributions zao kwa huyu Kaluma Boy ili aweze kupeleka babake hospitalini. Juu huyu kijana amekuwa akijaribu kabisa kadri ya uwezo wake pale TikTok akijaribu kutafuta support. Unaweza angalia venye alikuwa anajaribu pia saying that hii account ya Rais William Ruto, kwa nini msini support? Mna support mtu ako na do. Angalia.
Ai, Wakenya sijafurahia manzi. Angalia hii account manzi ya State House ya Kasongo. Zero followings, sijui 1 point something million followers. Bado mnaendelea kumfollow. Si mkuje msupport mtu kijana kama mimi sina followers, mnisupport. Mjitolee tu mseme Kaluma Boy. Acha tu tujitolee tu kusupport. Huh? Sijafurahia, hiyo si fair. Hiyo sio fair. Na ukipatana na hii video manzi, make sure umefollow hiyo account yangu manzi. Usisahau kufollow au like hiyo video manzi. Manzi hiyo si fair, si fair. Mimi najitolea kupiga content yangu.
Wakenya, Wakenya, Wakenya. Huu ni ujumbe naomba mfikishie Kaluma Boy. Naomba mfikishie Kaluma Boy. Bwana, Kaluma Boy ame make it, amepewa pesa nyingi sana na watu wema, watu wa Kenya, sijajua na watu wengine kutoka mataifa mengine wamejitoa. Sasa hivi ni star, ana trendi, sasa hivi ni brand ambassadors wa makampuni. Bwana.
Nao alikuwa anajaribu kutafuta support na hakuna mtu wa government anamsaidia. Baba yake alikuwa na shida ya stroke. So now wakati ambapo Wakenya wanajaribu kwenda pale ili Gen Z wanajaribu kwenda pale kumsaidia kutoa contributions zao, utakuja kuona kwamba viongozi kutoka upande wa serikali wanajaribu kwenda pale pia ili wapewe nafasi za kuzungumza. So watakuwa wanazungumza nini wakati ambapo Gen Z ndio wamejitolea kusaidia huyu jamaa? Waliamua kuwa chest. Ensure umelike video na anasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. You see guys, Gen Z watafanya hii kitu even 2027. Wakiamua kupiga block watapiga block. Na ndo nakwambia guys, William Ruto is a one term president. One term is a real thing.
Sisi tulikuwa tumesema gavana, wacha tuachie MCA. Kaluma for MCA.
If there is one thing that Kenyan politicians fear the most, it is when young people gather, organize, and act without them.
Na usisahau guys, hao majamaa Gen Z walikuwa wamemobilize mapikipiki, magari zao na kila kitu ili kufanikisha Gen Z wengi ambao walikuwa wanatoka maeneo tofauti tofauti waweze kufika pale na wachange doo zao. Unaona?
All right, now the situation in TRM has taken a big toll. Let me tell you. Let me tell you. This is amazing. This is amazing. The situation in TRM is so big. Let's see how it goes because today is Kaluma Day. Kaluma Day today. And let me tell you, everything is just electric right here. Everything is electric right here. Let me talk to this guy. Mambo.
Yeah, poa.
Uko fiti?
Uko fiti.
Niambie jina yako brother.
Mimi naitwa Herad at Herad KE003.
Ehe. Ehe. Leo ni Kaluma Boy, tuambie sasa.
Yeah, leo tunaenda kuangalia huyo kijana anaitwa Kaluma Boy. Yeah, there we go, Othaya.
Kabisa.
Nyeri, yeah.
Support kubwa kwake leo, sio?
Tunaenda kumsupport, yeah.
Si ndio?
And don't forget, even pale TikTok, dragon zilitumwa, Simba and so on, ili ku make sure huyu jamaa anapata lot of money aweze kupeleka baba yake hospitalini.
Malaika kwa maisha yangu ni wewe daima.
Kaluma Boy, all the gift has come tonight. This is where we are. We are celebrating Kaluma Boy. Drop any gift you have. Joy, I see you. Banner, I see you. Any gifter you see, follow them, guys. Any gifter, guys, away. Oh my goodness, who is this? Mercy!
Masi.
Jesus!
Eh, eh, eh.
Who is that? Who is that? Who is that?
Oh my God.
I'm asking you guys, who is that?
Masi.
Jesus. Ushaipewa kitu kama hiyo?
Hai, hapana. Sijawahi.
We, umemute. Jaba.
Who is that, guys?
Eh.
I don't know who is that. Nani ametuma? Ati Rose Muhando.
Tena thank you.
Guys, nani ametuma? Jama with a Galaxy. Niambieni nani ametuma, guys.
Now, I want to show you this also. If you're moving this side, you are going to that guy called Kaluma. Yes, Kaluma Boy. People are coming. So you can see that that convoy that is moving over there, that is Kaluma Boy's convoy. And see this. This is a revolution. Just see this. You can see this. Very amazing.
Unaona watu wangu, and wanasiasa ambao walikuwa wanaingia pale kuanza kufanya campaign wali silensiwa, hakuna kuongea hapa. Mumetoa nini? Hakuna. Sikiza mambo.
Mimi nimekuja tu kusapoti hii kazi nzuri mmefanya. Huyu Baba Kaluma tulikuwa tunasoma na yeye. TikTokers oye!
Nitasema neno moja tu. Nimeona Mungu amejileta kwangu. Amekuja, amekuja bila kutumana. Ninamshukuru Mungu. Ninawashukuru nyote. Watoto wote ninawashukuru. Aki Mungu awabariki. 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 Ninashukuru sana.
Wapi ya mami?
Asanteni.
Hamjambo nyote waja wenzangu, mimi nitamushukuru nyote mliofika hapa. Mungu awabariki. Let us sit with the order, please. Wapi makofi ya dadi?
Kaluma, Kaluma, in the count of 5, 4, 3, 2, 1.
When Vincent Kaluma, popularly known as Kaluma Boy, joined the platform in February, his mission was different from most of his peers fresh out of secondary school. While they were busy chasing trends, Kaluma used TikTok to seek help for his ailing father, who has lived with stroke for years. Now, through his videos, he documented the tough balance between working on the farm and caring for his father alone. On Sunday, hundreds of Kenyans gathered in solidarity at an event dubbed Kaluma Day, donating food and supplies to support the family. Have a look.
The quiet village of Ngaru in Othaya, Nyeri County, came to life as hundreds of Kenyans came through strongly in a show of love, sacrifice and humanity. This sea of humanity, made up of Kenyans on popular social media platform TikTok, poured into Ngaru Primary School, carrying food, gifts and hope, all in support of a young man whose story has touched millions across Kenya. They traveled by buses, motorbikes and personal cars to the humble home of the man known on social media as Kaluma Boy, a young TikToker who has moved the nation with his unwavering devotion to his father, who has been battling stroke for years. Through TikTok, Kaluma has shared raw emotional moments, feeding, bathing and walking his ailing father to clinics. Moments that have turned him into a symbol of compassion and strength. His simple acts of care sparked a nationwide movement, transforming online sympathy into real-life unity. The young man, once seen picking and selling tea leaves to fund his father's treatment, stood in disbelief as hundreds chanted his name, calling him a true hero of love. In emotional scenes, Kaluma's parents were overcome with tears, thanking Kenyans for showing up, not as strangers but as one family united by kindness.
Ukiona mzazi wako ako situation kama hiyo, usiwahi mwabado mwache. Mahali utaweza kumsupport, msupport. Uko nini, baraka kutoka kwa wazazi.
The Kaluma Day movement has become more than just a visit. It's a celebration of love that knows no boundaries, a message that Kenyans don't have to wait for the government to act, and a reminder that humanity is still alive. Susan Waweru, NTV.
Thank you, Susan, for that report. Certainly a reminder that humanity is still alive. A beautiful picture to really see when Kenyans come together for their own.
Wakenya, Wakenya, Wakenya. Huu ni ujumbe naomba mfikishie Kaluma Boy. Naomba mfikishie Kaluma Boy. Bwana Kaluma Boy ame make it, amepewa pesa nyingi sana na watu wema, watu wa Kenya, sijajua na watu wengine kutoka mataifa mengine wamejitoa. Sasa hivi ni star, ana trendi, sasa hivi ni brand ambassadors wa makampuni. Bwana, naomba nimpe huu ujumbe. Katika hichi kipindi cha yeye kutrendi na kupata pesa nyingi, namshauri ajiepushe na vitu vitatu. Kitu cha kwanza, ajiepushe na wanawake. Wadada wanaovaa vicrop top, wavaa high heels, waliotoboa toboa vipini, wanaopaka mableach Nairobi, Mombasa. Kaluma Boy, please stay away. At this time pesa zinayeyukaga. Jiepushe na watoto wa kike. Kama unaona mpenzi wako mmoja, lakini jiepushe na wanawake. Ukiwa na pesa wanawake watakuja, jiepushe nao. Kitu cha pili, punguza marafiki. Sasa hivi kila mtu anakuona anategemea kwamba wewe ni mtu ambaye akiwa karibu na wewe anaweza kawa pata kitu chochote kitu, au vipi bwana? Jiepushe na hicho kitu. Kula na uliochuma nao, saidia familia yako kama ulivyopewa hiyo pesa. Msaidie baba yako kama hivyo nini, maisha yaendelee. Kitu cha tatu, jiepushe na makundi yanayojihusisha na masuala ya starehe. Starehe nyingi, kamari, sijui na nini, achana nazo. Kaluma Boy, wewe ni mdogo wangu. You are my young brother. Achana nao. Anyway, big up, shout out kwa Wakenya wote mliojitoa kusupport familia ya Kaluma Boy. This is a big thing, big news all over the world. Ni taarifa ambayo imewagusa watu wote ulimwengu mzima. Kaluma Boy, big shout out. Wasaidie familia, saidia watu wako wa karibu. Lakini pia kama unaamini kwamba ipo siku yako na wewe uta make it, utatoka katika matatizo unayoyapitia, changamoto, ukosefu wa mahitaji ya muhimu kwenye maisha yako. Ipo siku utatoka huko. Naomba ucomment neno amen. Lakini pia usisahau kwenda kusikiza wimbo wangu unaitwa Ipo. Huu wimbo ni wimbo ambao nimeudedicate kwa watu wote ambao wanajitafuta, ambao bado hawaja make it in life. So ukiusikiliza huo wimbo utakustrengthen, utakupa nguvu, utakuwa strong, utakumotivate, utakupa imani kwamba na wewe ipo siku yako ambayo haiko mbali. Wimbo umetoka, una lisali moja sasa hivi YouTube, make sure umeenda umeusikiliza. Hala, wa Kenya nawapenda vipi, wa Tanzania nawapenda vipi, wa Bongo, watoto wa Dar es Salaam, Mombasa, Kisumu, Naivasha, Dodoma, Singida, Tabora, Morogoro, Kisii, Ushago, nawapenda vipi? Hala, big shout out kwa watu wote wa Kongo, wa Uganda, Rwanda, Ethiopia, Sudan, Nigeria na watu wote wa Afrika. Nawapenda vipi? Make sure umesikiliza Ipo. Hala, hala, Ipo.